Kwenye huu mfano ni mtamu sana, kwenye Ufunuo sura ya 5, mfano mtamu sana. Anasema Yohana sura ya 5 ile sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza kuendelea. Ufunuo wa Yohana. Yohana anasema aliona kitabu katika mkono wa kuume wa yule aliyeketi kwenye kile kiti cha enzi. Malaika akawa anahubiri, ni nani astahilie kukifungua kitabu na kuzivunja muhuri yake? Wala hapakuwa na mtu mbinguni, Biblia inasema, wala juu ya nchi, wala juu ya nchi, wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala kukitazama, hakukuweko. Yohana alisema, alilia, Biblia inasema alilia sana kwa kuona hakuna mtu mwenye uwezo wa kukifungua kile kitabu, kuvunja ile mihuri yake. Mstari wa 5 anasema, na mmojawapo wa wale wazee akamwambia Yohana, usilie. Oh, I like it. Tazama, Simba aliye wa kabila la Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri zake saba. Simba wa kabila la Yuda. Inawezekana mtu wa Mungu uko hapa unalia, umetafuta mtu wa kuleta suluhu kwenye ndoa yako, amekosekana. Umetafuta mtu wa kukupatanisha na ndugu zako, amekosekana. Umetafuta mtu wa kukutatulia matatizo yaliyokufunga kiuchumi, imekosekana. Nataka nikwambie mchana wa leo, usilie. Simba wa kabila la Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda ili kukuweka huru. Glory be to God. Hakuna na hali ngumu kwake. Yeye akifunga mlango hakuna anayeweza kufungua. Yeye akifungua huo mlango hakuna anayeweza kufunga. Anasema usilie mchana huo leo. Haijalishi hata kama ndoa yako wameshindikana watu wote kuleta suluhu, haijalishi kama kwenye kazi yako imeshindikana suluhu kabisa, leo ninamnena kwa ujasiri kwenye madhabahu hii, Simba wa kabila la Yuda, yeye aliye shina la Daudi, Biblia inasema ameshinda ili aweze kutufungua kutoka kwenye vifungo vya giza. Ameshinda ili aweze kutufungua kutoka kwenye vifungo vya kiuchumi. Ameshinda ili aweze kutufungua kwenye vifungo vya mapepo na kuzimu. Glory be to God. Ni simba wa kabila la Yuda. Mstari ule wa sita pale anasema Yohana akaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne na katikati ya wale wazee mwana kondoo. Glory be to God. Mwana kondoo amesimama, alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe saba na macho saba, ambayo ni roho saba za Mungu zilizotumwa katika dunia yote. Mstari wa 7, akaja akakitwaa kile kitabu katika mkono wa kuume wa yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi. Angalia mstari wa 8. Hata alipokitwaa kile kitabu, angalia, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwana kondoo. Wewe unaanguka mbele za nani wewe? Hao wakaanguka mbele ya mwana kondoo. Angalia mstari wa 9, walipoanguka walikuwa wanafanya nini? Anasema nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe ukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Glory be to God. Kilichowapa nguvu ya kuabudu hawa watu ni nini? Ni kile walichokiona, ushuhuda wa mwana kondoo kama aliyechinjwa kumnunulia Mungu watu wa kila kabila, watu wa kila aina, wakaanguka namna hii, wanamwabudu Mungu aliye hai, wanamwambia Mungu wastahili. Watoto wangu, Mungu atupe neema katika Roho Mtakatifu, tuone ukuu wake kwenye kiti cha enzi, namna ambavyo anatupigania, namna ambavyo anatutetea, namna ambavyo alivyo mtakatifu, namna alivyo mwaminifu, jinsi alivyo shahidi mwaminifu. Oh, unafika mahali unamwambia Bwana wastahili, wastahili kupokea heshima na utukufu. Unapoimba ule wimbo unatoka rohoni namna hii, kwa sababu unaona ni nani mwingine anayestahili kwenye maisha yangu, ni nani atakayemfananisha na Mungu Aliye hai. Ndiyo maana katikati ya miungu yote hajawahi kutokea kama Mungu wetu, hajawahi kuwa Mungu mwaminifu kama yeye, hayupo mwenye uweza kama yeye. Oh, tutamsema mchana, tutamsema jioni, tutamsema asubuhi, hayupo wa kulinganishwa naye, hayupo wa kufananishwa naye, hayupo wa kuwekwa sawa naye, hayupo, hayupo. Yeye ana uweza wote, yeye yuko mahali pote, yeye anajua yote. Oh, yeye anadumu akiabudiwa. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mstari wa 11 anasema, nikasikia sauti ya malaika wengi pande zote za kile kiti cha enzi na za wale wenye uhai wanne na wale wazee. Hesabu yao ilikuwa 10,000 mara 10,000 mara elfu. Mstari wa 12, wakisema kwa sauti kuu, astahili mwana kondoo aliyechinjwa kupokea uweza na utajiri na hekima na nguvu na heshima na utukufu na baraka. Mstari wa 13, na kila kiumbe, angalia na kila kiumbe kilicho mbinguni na juu ya nchi na chini ya nchi na juu ya bahari na vitu vyote vilivyo ndani yake, nalivisikia vikisema. Wewe kwa nini husemi unapokuwa kwenye ibada? Wewe kwa nini mdomo wako haufunguki? Kwa nini moyo wako hausemi? Yohana anasema nalivisikia vikisema, baraka na heshima na utukufu na uweza una yeye aketie juu ya kiti cha enzi na yeye mwana kondoo hata milele na milele. Mstari wa 14, na wale wenye uhai wanne wakasema amina, wakasema amina. Na wale wazee wakaanguka wakisujudu. Wewe leo hii hata mchungaji akihubiri kusema amina ni shida, hata wimbo mzuri ukiimbwa kusema amina ni shida, mhubiri akisema haleluya kusema amina ni shida. Wazee walikuwa wanaanguka wanasema amina kwa maneno yote yenye kumpa Mungu utukufu. Haleluya kwa mwana kondoo. Aha. Bwana Yesu asifiwe. Nimalizie. Bwana Yesu asifiwe sana. Naona watu wanaanza kumwabudu Mungu aliye hai. Jambo la mwisho ni la msingi, ili ni la msingi sana, la msingi mno. Shetani sasa amepeleka vita yake ameielekeza kwa wale waliobeba ushuhuda wa Yesu Kristo. Hapo naomba unisikize kwa makini. Maana shida yake ni kuhakikisha Mungu asiabudiwe. Kwa hiyo anaingiza mafundisho ambayo yanafuta ushuhuda wa Yesu Kristo. Lakini anawatafuta wale waliobeba ushuhuda wa Yesu Kristo ili afanye vita nao. Angalia Ufunuo sura ile ya 12. Ufunuo sura ya 12 mstari wa 17. Anasema namna hii. Huu mstari ni muhimu sana, usikupite mtu wa Mungu. Kwa vyovyote vile usikupite. Very important. Anasema joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao.